Kuna jambo Mungu analisubiri kwenye maisha yako. Anausubiri moyo wako utakapompa nafasi ya kwanza yeye kuliko kitu kingine chochote. Mungu anafurahishwa sana na wale watu ambao wanamtegemea, wanaomwambia Mungu kwamba kama wewe usipokuwa pamoja nami siwezi kufanya jambo lolote. Ndio Mungu ambao anawategemea watu wa namna hiyo. Akishaanza kuona umeanza kumtegemea, ataanza kujidhihirisha kwako. Nafasi yako ya kwanza akiona umempa yeye, ataanza kujidhihirisha kwako na kutendea matendo makuu. Jifunze kumtegemea Mungu. Amebarikiwa mtu yule amtegemee Bwana, aliyemfanya Bwana kuwa kinga yake. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa wakati wake na majira yake, na wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo mtu huyo hufanikiwa. Unataka kuanza kuona mlango wako wa kufanikiwa, moyo wako, akili yako, geuza kumtegemea Mungu. Akiona umemtegemea, ataanza kutembea na wewe. Jifunze kumtegemea Mungu. Nafasi yako ya kwanza, usikipe kitu, usimpe mtu awaye yeyote. Nafasi yako ya kwanza umpe Mungu. Kuna mambo ambayo ukikwama, usianze na mwanadamu, anza na Mungu. Ukianza na mwanadamu, Mungu ataona umeshindwa kumheshimu. Wale wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Japo watatikiswa, lakini hawatakubali kutikiswa, kwa sababu matumaini yao wameyaweka kwa Bwana. Na Mungu anawataka watu wanaomtegemea ili aanze kutembea pamoja nao. Jifunze kumheshimu Mungu.